Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fungua hapa. Maji ni ya kunywa. Mje muone hapa. Njoni simameni pande hii. Haya, fungua maji. Naomba watoto msogee nyuma kidogo pale. Msogee hapo. Siku nyingine tutaletea peremende. Ama mnataka saizi? Haya, mwenye duka nitamuitisha. Muhesabu watoto ni wangapi eh? Wapate nini? Peremende. Haya, sasa hapa Sheikh Yusuf umebaki huko, wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe hapa mstari wa mbele kabisa, ili tuone anayetumia maji na anayetumia tishu nani msafi. Sasa ngoja kidogo, acha nikuonyesheni. Mzee tengeneza tope hapa. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatengeneza tope. We paka mikono hapo, paka paka kabisa mikono yako matope, paka vizuri. Paka vizuri. Jipake kama mafuta. Paka huku nyuma. Onesha kamera huku. Haya. Wa pili ni mtu anaitwa, huyu anaitwa Sheikh Yusuf na huyu anaitwa Faraji. Faraji, paka. Paka mikono yako vizuri. Paka vizuri. Haya, inatosha. Hebu onyesha pale kwenye kamera. Watu hawa wawili wamejipaka tope, sawa? Haya, kumeletwa chakula hapa kwa mfano. Ama mkate umekuja, watu hawa wanataka kula. Hebu mpe huyu mmoja tishu. Mpe huyu wa karibu na wewe. Futa mikono yako. Maana hapo umeenda haja hapa. Alafu ulikuwa umekula maharagwe vizuri. Mpe tishu afute vizuri. Mpe ikitaka kuisha ishe. Mpe, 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 mpe. Mpe. Kata kata hiyo. Futa mikono, tunataka kula kaka. Futa vizuri. Bado. Muongeze. Alafu unajua ile ambayo tayari hii tumetumia, hakuna mtu enda chooni na kubwa kuliko hii. Kadogo tu ati kwenye handbag yako kuna katisho. Anapewa katisho anakimbia pa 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 pa. Futa vizuri, tunataka kula. Ah, inatosha. Huyu mtu naona atafuta mpaka usiku lakini mikono ifanye nini? Usiogope maiki, njoo. Mikono ifanye nini?
Haing'ari.
Aya, mzee njoo. Sasa huyo ni mtu ambaye anatumia tishu chooni. Yule simama hapa shehe. Wewe simama hapa. Sasa Muislamu naye akienda chooni anatumia nini? Maji. Asante. Sasa ngoja mzee naye tumpatie maji tuone sasa mambo yanaendaje. Yeah? Sasa niambieni, hebu wekeni mikono vizuri pale kwenye kamera. Onesha mikono vizuri. Onesheni Wakristo hapa. Watu hao wawili, nani unaweza kubali mle sahani moja? Yupi? Ah, tusifanye mzaha. Yupi? Ah, hebu kaka, hebu njoo kidogo hapa mbele. Huyu kijana nampenda sana. Alafu huyu unajua si muoga. Yupi ni yupi msafi katika watu hao wawili?
Huyo ndio msafi.
Aliyetumia nini?
Maji.
Kwa hivyo watu wawili ambao kwa mfano hao watoto wadogo hapa, mtoto akijiharia, si watoto wanaharisha huko, mama naye anamuita, njoo hapa mtoto wangu, huwa anamfuta ama anamuosha?
Anatumia nini? Hebu njoo wewe, unajua kuongea. Njoo, usiogope, nitakununulia peremende. Njoo, njoo useme. Huyu ni mtoto mzuri sana. Njoo. Ati mtoto akijiharia anafutwa na tishu ama anaoshwa na maji?
Anaoshwa na maji.
Ndio anakuwa msaa.
Msafi.
Sasa unaona, huo ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni usafi. Na hata Yesu, kwa sababu naye tumesikia hapa tunaambiwa wale ambao wameamini ambao ni Waislamu. Naomba ufunike maji ama umepoteza kifuniko. Wale ambao wameamini Waislamu wanaambiwa tumieni maji. Yesu naye, nisomee 13:5 Yohana.
Haya,
Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 5.
13 mstari wa 5 Yohana inasema, kisha akatia maji katika bakuli,
Ndiyo. Yesu tunaambiwa katia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha, yani kuwaosha wanafunzi wake miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunika.
Kwa hivyo kwanza unaosha ndio unafuta, sio unafuta na hujaosha. Kwa hivyo hata wale dada zetu ambao wamezoea ukienda haja unatumia tishu, tishu haing'arishi, tishu haitoi uchafu vizuri. Lazima utumie maji, alafu kama unataka kukausha unatumia katishu. Sasa kwanza maji, alafu tishu. Wangapi kuanzia leo taanza maji? Lazima watu wanawe. Njoo kidogo. Eti lazima watu wafanye nini?
Lazima watu wanawe.
Hata serikali wakati korona imekuja tunaambiwa tufanye nini? Watu ni kuoga bwana. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Sasa kule naomba tunyamaze. Kama kuna swali mtauliza. Nafikiri hapa mshanielewa eh? Hapo tumeelewana. Kuanzia leo mtumie maji. Msomaji, endelea.
Na inazidi kusema
Ndio.
hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndio. Akamwambia nini? Wewe Bwana, yani Yesu, unataka kuniosha mimi miguu?
Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Ndio. Akamwambiaje? Yani hii la kukuosha miguu wewe hujui sasa,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini baadaye utalifahamu. Na wale ambao hamjalifahamu saizi, baadaye ukifanya experiment mtakuja kulifahamu.
Petro akamwambia,
Yaani kule kwenye Qur'ani tulisikia Mwenyezi Mungu anazungumza na wale walioamini, yani Waislamu, wakisimama ili waende kusali, wanaambiwa waoshe mikono yao, waoshe na nini miguu yao, na wapake vichwa vyao. Hivyo ndivyo viungo ambavyo vimetajwa pale katika Qur'ani. Sasa zamani huko wakati wa Yesu, sikilizeni huyu mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa anataka kumpinga Yesu.
Petro
Petro akamwambia Yesu, wewe Yesu
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
hutanitawadha, yani mimi usinioshe. Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu naye akamwambia Petro,
kama nisipokutawadha
kama nisipokutawadha, kama nisipokuosha,
huna shirika nami.
huna shirika nami.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Akamwambiaje? Bwana, leo kwa sababu anataka uhusiano na ushirika na Yesu, anataka mahusiano mazuri na Yesu. Anasema wewe usipotumia maji mimi na wewe ni basi. Akaona hapa hapana, lazima nitii. Akamwambia Bwana, sio miguu yangu tu,
hata na mikono yangu
hata na mikono yangu kama Waislamu,
na kichwa changu pia.
na hata kichwa changu kama vile Qur'ani ilivyosema.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Akamwambia nini? Yeye aliyekwisha kuoga, umeenda bafuni, umeoga vizuri, uko safi, ndio
hana haja ila
hana haja ila kufanya nini?
kutawadha miguu,
Ukishatoka huko wewe unakuja unatawadha miguu sasa, ndio.
Bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Ndiyo. Nanyi. Ndiyo. Nanyi mmekuwa safi lakini si nyote. Yaani kama kuna mtu hapa bado hajasilimu, bado hajakuwa safi kabisa. Kwa sababu gani? 15:3 kitabu cha Yohana 15:3.
15:3 kitabu cha Yohana inasema,
Unaambiwa si wote walio safi. Hasa ukitaka kuwa safi inakuwa hivi.
nanyi ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nanyi ya nini? Sasa kuna neno fulani Yesu aliwaambia watu wakalishika wakawa safi. Kuna usafi wa mwili na usafi mwingine wa kutakasa nyoyo, imani. Sasa kuna maneno Yesu aliwaambia watu wakayashika wakawa safi, lakini usipoyashika hayo maneno unakuwa na najis. Ndio maana Yesu anasema lile limtokalo mtu limuingia, kinachomwingia mtu hakimfanyi kuwa najis yeye, lakini kimtokacho mtu ndicho kinamfanya kuwa najis. Maneno haya yako ndani ya Biblia. Sasa hapa anakusudia nini? Hakusudii nguruwe, anakusudia maneno, kwa sababu maneno yanatoka yale yaliyojaa moyoni ndio yanayatoka. Ukiweza kusema Mungu ni watatu, yanatoka moyoni, unakuwa unanajisika. Hii ni elimu nyingine. Maliza andiko.
Kaeni ndani yangu.
Niende sasa 17:3. Maneno hayo ni yapi ambayo yanawatakasa watu wanakuwa safi?
Naam. 17:3 Yohana.
Ndiyo.
Na uzima wa milele ndio huu.
Sasa sikilizeni, uzima wa milele wanaenda wale tu ambao wamejiepusha na nini? Uchafu wa shiriki. Ndiyo.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sasa uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe
wakujue wewe nani?
Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee na wa kweli. Ndiyo.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe yule aliyemtuma Yesu ni Mungu wa kweli tena ni wa pekee. Hivi ukisikia mtu ni wa pekee, hebu kidogo hapa. Njoo kidogo. Kaka unaitwa nani?
Paul.
Paulo. Ukisikia mtu anaishi peke yake, ana mke?
Hana.
Ongea kwa sauti kama mwanaume aliyekula lunch.
Hana mke,
Ukisikia mtu anaishi peke yake, ana watoto?
hana watoto,
Na Mwenyezi Mungu ndani ya hata hiyo Biblia yenu tunaambiwa ni wa nini?
wa pekee
Tena ni wa kweli.
kwa kweli.
Ukiona Mungu ana mke, huyo ni wa kweli?
Hapana.
Huyo ni wa pekee?
Hapana.
Huyo anasema yuko hapa juu. Haya, nafikiri mnaendelea kuelewa vizuri eh? Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Ulizeni maswali kwa sababu kesho hatuko hapa. Na jana tulisikizana, mlisema tuje tuwafundishe. Tumekuja. Dada, uko na swali? Hapo karibu na shosho. Madam, umeelewa maneno vizuri? Uko na swali? Uliza tu, usiogope. Uko na swali? Njoo niulize swali. Tembea tu. Njoo niulize swali moja na usiogope swali la aina yoyote. Hata kama umesikia ni matusi kwa Waislamu, njoo uulize, mimi nitakujibu.
Huenda wanaweza kuwa waoga. Uliza swali lolote.
Usiogope. Maana wanaume mimi nashangaa wataki kuuliza maswali.
Nasikia hamziki kwa sanduku, kwa nini? Uliza ni maswali.
Kwa nini Waislamu mnasujudu, mkiomba mnainamisha kichwa chini?
Mbona wanawake huwa wazungumzi kwenye mikutano yenu? Yes.
Kitu kama hicho. Hebu shika maiki, utuambie jina lako, alafu uulize swali lako.
Kwa majina naitwa Mary Omari. Swali lile niko nayo ningependa niulize, mbona muwa mnaosha watu wenye wamekufa? Mbona mnaosha watu wenye wamekufa mnawatoa matumbo?
Swali nzuri sana.
Kumbe kuna maswali mazuri hivi. Yaani huyu anauliza, nyinyi Waislamu, mbona mtu akifa mnamuosha mnamtoa matumbo? Kwa hivyo wewe hapa mnafundishwa kwamba Muislamu akifa anatolewa matumbo. Ha?
Ndio.
Ndio maana unaogopa kusilimu.
Haya, naogopa
Huyu anaogopa kusilimu asitolewe matumbo. Hayo ni maneno ya uongo. Maneno ya uongo. Eh?
ya uongo.
Kwa sababu gani? Kwanza Muislamu akifa Sisi hatucheleweshi. Muislamu akifa huwa anaoshwa kawaida, tena anafunikwa vizuri, sio vile mnaoshwa nyinyi wa Kristo. Hey. Maana wewe utaenda mochari ukaona Mkristo anavyooshwa, anaekelewa pale kwenye jiwe hivi, kwenye meza inakaa kama jiwe, anamwagiliwa maji, alafu kuna sabuni, alafu kuna ile brush, anaoshwa, anasuguliwa akiwa ameanikwa. Na haijalishi kama yule mortuary attendant ni Mkristo, ni mwanamume, haijalishi, anamuosha mpaka mwanamke. Sasa wewe sijui utakuja kuoshwa na nani usiposilimu. Mwanamume, unaweza kubali mwanaume akuoshe amekuanika kwenye jiwe?
Nakubali.
Huyu anakubali,
Pengine
labda hajashikanisha. Nasema hivi, wewe kwa mfano umekufa, siku ile utakufa, unaweza kubali uanikwe mwili wako mbele ya watu bila kufichwa, watu wanakuosha hivi?
Eh.
Haya, sasa sikiliza, katika Uislamu, Muislamu huwa anafunikwa shiti, yani kitambaa. Hata mwenye kumuosha haangalii mwili wake, uchi wake, na hakuna kumtoa mtu matumbo. Kwanza nyinyi ndio mnaotolewa, mnafanyia postmortem. Ukisikia mtu ameenda kufanyia postmortem ni Mkristo, sio Muislamu. Muislamu mwili wake haukatwi. Muislamu anaoshwa vizuri, amefichwa, alafu anafungwa sanda, kitambaa ambacho utakuja kuona katika maandiko. Kisha akishamaliza kuoshwa na kufunikwa sanda, tunamswalia, kisha anapelekwa makaburini kwa Waislamu, anazikwa. Mambo ya kutoa matumbo hamna. Nyinyi ndio mnatolewa, nyinyi wa Kristo mnatolewa mpaka figo. Ukisikia mtu amekufa, ameenda mochari, amefanyiwa postmortem. Postmortem manake nini? Hebu niambie wewe.
Postmortem sema ni kuchunguza mwilini.
Hebu sogea hapa kidogo. Njoo kidogo hapa. Nimesikia wewe tena unakaa daktari daktari wewe. Hebu shika mic tuambie postmortem ni nini?
So postmortem ni kama mwili inachunguzwa tatizo yoyote ndani ya mwili.
Inachunguzwa vipi?
Kwa mfano vile wagonjwa wanaendanga kama x-ray, yani anaskaniwa.
Oh, wewe unajua au una gesi? Postmortem unakatwa. Tena usiombe ufanyiwe hiyo wewe. Unafunguliwa kuanzia hapa. Wanakuchunguza, wanakuchokonoa chokonoa huko ndani. Eti wanaangalia kilichomuua. Yaani wewe umegongwa na gari pale umekufa. Unapelekwa mochari. Wanasema wacha tuangalie nini kimesababisha kifo chake. Haya, huyu mtu alikuwa na corona, amepelekwa hospitali. Daktari akasema kweli huyu anaugua corona. Akatibiwa, katibiwa, katibiwa, akafa. Tena afanywe postmortem kujua nini kilichomuua. Hivi mnaelewa vipi nyinyi? Hapo kuna hidden agenda. Ndio pale nyinyi mnafikiria sisi pia tunatolewa matumbo vile nyinyi mnatolewa figo na kadhalika. Tena katika mochari nyingi kumekuwa na malalamiko, wanaume wakipelekwa mochari wanatolewa kidney, wanatolewa na ile betri. Tena hapa napatiwa, sikilizeni hapa kulingana na Google, Google, tena wasomee kidogo. Kulingana na Google hapa tunaambiwa the postmortem takes place in an examination room that looks similar to an operating theater. Operating theater. Ukisikia mtu anapelekwa theater anaenda kufanya nini? Kukatwa. Kisha inaendelea kusema the examination room will be licensed and inspected by the HTA. During the procedure, the deceased person's body is opened and the organs removed for examination. Sijui kama mnanielewa. Organs ni viungo vinatolewa for examination, ili kuchunguzwa. Kwa hivyo lazima utolewe viungo vifanywe nini? Testi, si examination. Alafu sio testis, hata testis wanaume pia hizo testicles Wanang'olewa. Wengine wamekuwa wakicomplain maiti yetu walikuwa mbona hatuoni? Kuna vitu hapa vinakosekana. Na kulikuwa na biashara ya kuwakatakata wanaume, ile betri inauzwa. Tena ilikuwa inapelekwa Tanzania. Na hakuna Muislamu anakatwa hizo vitu. Muislamu ni kuoshwa, unaswaliwa, baada ya kufungwa sanda unapelekwa kaburini. Njoo uulize.
Mimi niko na swali kwa Waislamu. Kwa nini maiti hufungwa mkeka ikifikishwa nyumbani na kaburi? Nimechunguza kabisa, kaburi mnachimba mkienda chini, ila mnaingia makona huku. Na niko na swali tena ya mwisho nikimalizia, nataka niulize Muhammad. Let me introduce Muhammad. Muhammad alikuwa nabii, natofautisha Muhammad na Yesu. Ukifuata creation story, mnasema ati Yesu ni prophet. Yeah? Prophet mnaabudu Muhammad, si ndio? Lasha. Kabisa, nataka uniambie tofauti ya Yesu na Muhammad.
Nitakujibu na nataka usimame hapa. Maana unajua wengine wanaogopa hata kuuliza. Sasa ile tunaondoka ndo wanakuja, mimi niko na swali, mimi niko na uulizeni leo hapa. Na kama hujui kushika mic leo tunakupatia free of charge, uikamate kamate uongee. Maana hata wengine ampewi kule kanisani. Sasa sikiliza, huyu ndugu yetu ana maswali mawili. Swali la kwanza anataka kujua nyinyi Waislamu mnamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na pili anataka kujua tofauti ya Yesu na Mtume Muhammad. Ni manabii au ni miungu? Sababu hapa hivyo ni wa Jehova Wanyonyi au?
Kabisa mimi namwabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Msomaji, Qur'ani 2:21.
Naam. Qur'ani 2:21. 2:21 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Sikilizeni Qur'ani inavyosema
Enyi watu,
Enyi watu, watu mikono juu. Aya. Watu. Ni watu. Watu ni wengi hapa. Shusheni. Enyi watu, ndiyo,
enyi watu, mwabuduni Mola wenu
mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale kabla yenu
na wale wa kabla yetu sisi,
ili mpate kuokoka.
ili tupate kuokoka. Tunaambiwa tumwabudu nani?
Hapo kabisa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatufai kumwabudu Mtume Muhammad au nani?
Let me introduce. They say that Jesus was the Son of God. Si ndio? Let me introduce in the Bible. Wanasema, acha niongee Kiswahili. Kumbuka wanafunzi wa Mungu wakati walikuwa wanafunzi wa Mungu, wakati Yesu alichoose the 72 disciples, yeah, ama 12 disciples, 12 disciples, yeah. God aliwapatia duties. Yesu aliwapatia, yani Yesu alianza kuwapatia duties. Wakasema they can deliver demons in his name. Yesu ni mwana wa Mungu in short. Nilikuwa nasema
Saidia hawa watu. Yesu anasema mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
sawa. In short nimequote kwa Bible. Yesu aliambia wanafunzi wa Mungu wakitaka kuponya wagonjwa.
Tunaomba andiko wapi Yesu amesema mimi Yesu ni mwana wa Mungu?
Kumbuka Yesu alipokufa msalabani. Yesu alikufa msalabani, ukisoma John, Luke, ukisoma Luke mtakatifu, Yesu alikufa msalabani. Na akasema vile alikufa kuna maneno aliongea kabla ya kifo chake. Akasema aje? Akasema Mungu. Let me quote kwa swali.
Haya. Huyo swali lake hajalielewa vizuri. Yaani nimemuuliza swali, njoo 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 hapa karibu. Umeelewa swali eh?
Nimeelewa. Mimi naitwa Pati. Dini ni Mkristo. Nilikuwa nataka kujibu swali yake. Yesu ni nabii. Yesu ni nabii, alikuja kama nabii. Alafu pia mtume Muhammad pia alikuwa ni nabii. Lakini nabii alikuja kama mfano wa binadamu kumtuma juu kuja hapa duniani. Umeelewa swali langu?
Samahani. Amesema Yesu ni nabii. Ndio, ni nabii. Na wanabii ni wengi kama Musa. Let me introduce a challenge you to you. Umesikia wapi ama kwa Korani nabii mgani alikufa kwa sababu ya watu? That is the Son of God. Yesu ni mwana wa Mungu, ndiye akatukufia msalabani. Hapo kwa andiko samahani nachunguza vizuri.
Hebu ngoja kidogo. Yaani wewe unafundisha watu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Yeah. Yesu ni mwana wa Mungu.
Watu waliumbwa na Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Alafu watu hawa wakafanya dhambi sana. Mwenyezi Mungu akaona mtoe mtoto wake, eh?
Ndiyo, akaamua mtoe mtoto wake wa pekee ili akuje duniani akufe kwa sababu ya wenye dhambi na kuokoa.
Na mwenye anafanya watu wafanye dhambi ni Yesu ama ni shetani?
Kabisa ni shetani.
Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amue mtoto wake badala ya kuua shetani?
Kumbuka Yesu vile aliumba duniani, vile aliumba Adamu na Hawa wakatenda dhambi. Ndio shetani unasema alikuwa malaika na akaasi kule mbinguni, akatumwa, akatangulia. Ndio maana anafanya watu wanatenda dhambi. Ndio maana Mungu akaona heri atoe mwana wake wa pekee ili amtume duniani, watakaoamini watapata uponyaji na watasamehewa. Amen.
Kwa hivyo njoo usiondoke. Kwa hivyo Yesu afe, lakini shetani abaki akiwapoteza watu.
Rasha, kuna ile ukombozi, kutolewa kwa dhambi. Ndio maana anasema ukisoma Ezekiel, kuna pale ukisoma Ezekiel 28 ukiendelea, they say that the Satan, Shetani, is 10 times stronger, ako stronger 10 times. Anafuata Wakristo. Ndio maana Mungu anasema, kuna pale Mungu amesema pale
Huko nyuma wanakupinga, wanasema wewe unawapoteza. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Yesu, hebu nisomee katika Luka 1:26. Anza na Qur'ani kwanza. Hao watu kwanza wajue Qur'ani nasemaje. Qur'ani 3:45.
Qurani 3:45.
Kwanza tuwapatie maneno ya Qur'ani.
Qurani 3:45 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Ewe Mariamu, ndiyo. Aha. Nini ukazaa. Kwa hivyo Qur'ani inasema kuzaliwa kwa Yesu Nabii Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alituma malaika kwenda kwa Mariamu, wakatoa habari njema. Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto mwanamume pasina kuingiliwa na mwanaume, si ni kweli?
kabisa.
Haya maneno umewahi kuyasikia
Ya, nimeyasoma pia.
katika kitabu gani?
Luke.
Katika Luka. Funga Qur'ani sasa.
Luka 1:26.
Kitabu cha Luka 1:26.
Ndiyo.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Inasemaje? Mwezi wa 6. Ndiyo. Asante. Kwa nani? Wambari, jina lake bikira huyo ni nani? Ati jina lake bikira huyo ni nani?
Ni Maria.
Kama vile Qur'ani imesema.
Nisema
Maneno hayo yanaenda vizuri.
kabisa.
Endelea.
Inazidi kusema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, ulipewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo. Akasemaje? Ehe. Uliyepewa.
Uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo. Ndiyo. 1:26.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. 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 Kwa nani? Jina lake Wambari. Ndiyo. Ni nani? Akamwambiaje?
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Uliyepewa Bwana. Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Akafadhaika. Ndiyo. Akawaza nini? Akawaza nini?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza nini moyoni? Ni ya namna gani?
Malaika akamwambia,
Sikiliza malaika alivyomwambia, Usiogope Mariamu.
usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama we Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Nani anachukua mimba?
na jina lake mtu.
Subiri. Nani anachukua mimba?
Mariam.
Kwa hivyo tumboni mwa Mariamu kulikuwa na kiumbe, sawa?
Lash.
Mimba, nini maana ya mimba?
Ndio mimba ni ile mimba
Unajua mimba ama hujui mimba?
najua.
Wewe unaona tu zimebebwa, ndio maana inakusumbua. Tofautisha mimba na kitambi, kakaangu. Unajua maana ya mimba?
Ndivyo.
Mimba ni nini?
Mimba ni ile mtoto, ni ile mwanamke ana mtoto tumboni.
Kwa hivyo ukisikia mimba, ndani kunakuwa na nini?
Mtoto.
Kwa hivyo Mariamu akabeba mimba. Ina maana katika tumbo la Mariamu kulikuwa na nini?
Kulikuwa na mimba.
Hiyo mimba Mariamu ilikuwa ni nini?
Hiyo mimba ilikuwa mtoto.
Huyo mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa na nani?
Maria.
Kwa hivyo mamake Yesu ni nani?
Maria.
Na Yesu akimwona Maria anamuita nani?
Mama.
Mariamu akimwona Yesu anamuita nani?
Yesu.
Huyu anajua vizuri. Wewe ndio unajibu eh? Unajibu vizuri, nitakupa zawadi. Njoo. Njoo, njoo ujibu. Njoo ujibu, mimi nitakupa zawadi. Si umesikiliza mafundisho vizuri?
E.
Mariamu alibeba nini?
Mimba.
Akapata mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Huyu mtoto ni mjanja huyu, tena ni mwerevu kabisa. Unakunywa soda gani?
Fanta.
Aya, utapewa. Sasa hebu njoo, hatujamalizana, njoo kwanza. Njoo. Unajua hawa wanaogopa. Unaona huyu sijui kwa nini anaogopa. Huyu kijana huyu atakuja kuwa MP hapa huyu.
Atakuwa mtangazaji.
Huyu ama president. Sasa kwa hivyo Mariamu akimwona Yesu anajua yeye ni nani wake.
Mtoto wake.
Barikiwe, enda ukae chini. Njoo.
Mariamu akimwona Yesu anajua ni nani?
Mtoto wake
Sio mtoto wa nani?
wa Mungu.
Barikiwe. Haya, msomaji, tofauti ya Mtume Muhammad na Yesu ni gani?
Naam.
Kwanza hawa ni kina nani? 33:40 kitabu cha Qur'ani. Tusikilize huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
33:44.
Kwanza nisomee 61:6.
61:6.
Qur'ani. Mwenye swali karibia ulize swali lako. Kama una swali la aina yoyote tu linahusiana na dini, mambo ya siasa usituletee. Haya.
61:6 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Naam.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa,
Na wakumbushe aliposema Yesu
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nini kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu. Rudia, mimi ni nani? Yesu ni nani?
Mtume,
Mtume wa nani?
niko na swali.
Jibu kwanza ilivyosomwa pale. Njoo hapa. Yesu mtume wa nani?
Sasa vile Qur'an imesema ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unakubali
Hapo kabisa kwangu hasa imenitatiza kidogo.
kwamba Yesu ni nani?
Kwangu
Kulingana na andiko, Yesu anasema mimi ni nani?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Iko sawa ama si sawa? Huyu anaogopa kusema.
Naogopa
Haya, huyo ni Yesu eh? Kwanza nikufundishe. Yesu kwanza ametangaza yeye ni nani? Mimi ni nani?
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Sawa. Katika na nini ingine? Tulia. Kumbe Yesu pia anatoa habari njema za nani?
za mtume atakayekuja nyuma yake,
Oh, sio senator.
mtume.
Aha, mtume nani?
Na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Ndiyo. Ambaye nani? Nani?
Muhammad.
Ati nani?
wamesema Muhammad, lakini
Usiogope maiki, wacha nakushikia maiki, hata usishike maiki. Subiri kwanza. Hapa Yesu anasema pia anatoa habari njema, kuna mtume atakayejia nyuma yangu anaitwa nani?
wamesema Muhammad kwa Qur'an.
Ni Qur'ani kwamba huyu atakayekuja ni nani?
Muhammad
Cheo chake ni nani?
hapo sijasikia.
Mimi
Rudia tena. Mimi.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Huyo ni Yesu ndani ya Qur'ani anazungumza. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nani? Wana wa Israeli.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya
Ndiyo. Sawa. Ya nani?
mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Muhammad.
Ndiyo. Nani? Ati
Nataka tufungulie kwa Biblia. Tufungulie kwa Biblia pia naona mnatumia Biblia na Qur'an.
kwanza tunaenda tukimaliza Qur'ani, ukitaka Biblia tunaenda Biblia. Kwanza tumeona Yesu ni nani
Msali mtume.
na Muhammad ni nani?
Mtume.
Yesu we, hivi Yesu ndani ya Biblia wewe ni nani? Wewe ni governor, ni MCA au ni senator? Nisomee Waebrania 3:1.
Waebrania 3:1.
Ndiyo.
Waebrania 3:1 inasema,
Alafu ukijua ukweli utasilimu eh?
Swali.
Usiongeze swali juu ya swali. Kwanza ujibiwe, uelewe, alafu uongeze swali. Utasilimu eh? Njoo hapa, unaenda wapi? Usihepe, unakuna kichwa bado. Soma.
Waebrania 3:1 inasema,
Hii ni Biblia sasa eh?
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
Kwa hiyo ndugu watakatifu, ndiyo,
Mtafakarini sana
Nani? Nani?
mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. Nani huyo? Nani huyo?
Ni si Yesu
Ambaye ni nani?
mtume
Unakubali Yesu ni mtume?
ya
Alitumwa na nani?
mwana Mungu.
Lakini sio Wanyonyi eh?
Nataka ueleze
Ah, wewe kama wewe ni mfuasi wa Wanyonyi tuambie ni Wanyonyi. Alitumwa na nani?
Mungu
Mungu yupi?
Jehova aliye juu,
Sio nani?
si Jehova Wanyonyi,
Mpaka hapa mnaogopa kusema. Mnaogopa kusema ukweli wakati maandiko ndio yamesema. Unajua maandiko yakisema yamesema. Wewe sio umeandika, sio mimi, sio babu yangu, sio babu yako. Tumekuta yameandikwa, yamekauka. Umeelewa mpaka hapo kwamba Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wawili ni nani?
ni mtume.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na Waislamu wanamwabudu nani? Wewe unampotosha huko nyuma. Waislamu tumeambiwa sisi watu tumwabudu Mwenyezi Mungu. Na wewe unasema Muhammad. Wewe unampotosha huyu. Wewe inaonekana wewe dini yako tutaiangalia vizuri. Kwa hivyo umeelewa. Watu wanatakiwa kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu
Aliyewape?
aliowapenda, ya aliwa pekee, ya aliwa pekee
Haya, una swali lingine?
kabisa. Nauliza swali kabisa, nimesikia kutoka Quran na the Bible. Nimesikia kutoka Quran na Biblia. Imesema kwa Quran wamesema basi ndio Yesu tumesema ni mtume. Kwa Biblia sina tofauti kati ya Quran na Biblia. Biblia nataka unitafutie pahali pale wamesema Yesu simesema ni mtume. Alikuja kuunda njia, kuna mwenye alikuwa wamesema kuna mwenye alikuwa anamfuata, si ndio? Nataka utafutie kwa Biblia tuelewe ni nani ule ambaye alikuwa anamfuata after Yesu kuondoka.
Yaani unaambiwa na wale walioko nyuma yako, swali lako lishaeleweka, usijichanganye zaidi. Anataka kujua katika Biblia Yesu amesema, kwa sababu tumeona ndani ya Qur'ani Nabii Isa alayhi salam anasema baada yangu atakuja mtume aitwaye Muhammad. Sasa anataka kujua ndani ya Biblia Yesu alisema kuna yule atakayekuja nyuma yake. Swali hili najibu nusu na nusu, atanisaidia yule mzee pale, sababu mzee kidogo alikuwa anaumwa, nataka pia afanye mazoezi. Akikaa chini sana pale tena tutaanza kumbeba kumpeleka nyumbani. Yohana 16:7.
Haya, kitabu cha Yohana 16:7
Yesu aseme kuna yule anayekuja nyuma yake, ni nani huyo?
inasema, lakini mimi nawaambia iliyo ya kweli,
Ndiyo. Yesu alikuwa ni msema kweli. Yesu anasema lakini mimi Yesu nawaambia iliyo kweli.
yawafaa
Yeah.
ninyi
Inafaa, yani inawafaa nyinyi.
mimi niondoke.
Mimi Yesu niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka,
Kwa maana mimi nisipoondoka.
huyo msaidizi
Hivi kwa Kiluhya mnasemaje nisipoondoka? If I do not go.
esie ndalatia ta, esie ndalatia ta,
Esie
ndalatia ta kiwanga.
ndani ya siata kiwanga eh? Sasa huku ni kina nani huku? Unajua ule ni mwanga yule. Wewe ni nani? Njoo hapa.
Mimi ni Muisuka.
Isuha. Unajua nyinyi mna clans ni nyingi, mashallah. Mwenyezi Mungu amewajalia ni nyingi. Sasa Yesu anasema inawafaa nyinyi, mimi Yesu nifanye nini?
Inafaa mimi niondoke,
Na nisipoondoka,
Nisipoondoka yule msaidizi hatakuja kwenu,
Yule msaidizi hatakuja kwenu. Kwa hivyo lazima Yesu afanye nini?
Akuje.
Wewe rudia tena.
lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Mimi Yesu nawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke.
inawafaa nyinyi mimi Yesu niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka,
Nisipoenda nikakaa pamoja nanyi, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Kwa hivyo lazima Yesu aondoke ili msaidizi afanye nini?
Kuje. Jina kwa Biblia.
Ili msaidizi afanye nini?
Kuje kwenyu jina kwa Biblia.
Kabla hujakimbilia jina. Unajua wewe unakimbilia lakini hujaelewa. Ili msaidizi aje, sharti Yesu afanye nini?
Aondoke.
Aondoke. Yesu akiondoka, msaidizi anafanya nini?
Anakuja kwetu.
Asante sana. Sasa huyu msaidizi ni nani? Endelea.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndiyo.
Naye akiisha kuja,
Naye akisha kuja wakati Yesu ameondoka, huyo
huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
sasa nataka ushike maneno matatu. Akija atauhakikisha, huyu msaidizi akija atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya nini? Dhambi
na haki
na haki
na hukumu.
na hukumu. Ndiyo.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Endelea.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Kwa habari ya hukumu. Ndiyo. Endelea.
Hata bado
Ya kusema.
ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Endelea.
Lakini yeye atakapokuja,
Yeye nani? Subiri kwanza. Yeye nani?
huyo Roho wa kweli,
We. Nakwambia subiri kwanza, unaendelea tu. Nakusamehe. Nimeambiwa nikusamehe.
shukran, asante kunisamehe.
Eti huyo akishakuja, huyo nani?
Roho Mtakatifu
Rudia tena.
Lakini yeye
Sikiliza, pay attention.
atakapokuja,
Atakapokuja huyo Roho, Roho wa nini?
huyo Roho wa kweli.
wa kweli.
Kwa hivyo ukisikia roho wa kweli, kuna roho wa nini?
Uongo.
Ongea kama mwanamume my friend. Vile mimi nazungumza sauti inasikika. Ukiwa kuna roho wa kweli, kuna roho wa nini?
Wa uongo.
Asante. Na huyo roho wa kweli sasa ndiye nani? Tumeambiwa Yesu anasema nikiondoka atakuja nani?
Roho wa ukweli
Yaani msaidizi, sawa?
kabisa.
Sasa huyu ndio Mtume Muhammad, roho wa kweli. Ukisikia, ngoja kidogo. Ukisikia roho wa kweli na wa uongo yupo. Kwa mfano, wa uongo ni nani? Ha?
Wa uongo ni nani?
Twende kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1.
Yohana wa kwanza 4:1.
Ndiyo.
Yohana wa kwanza 4:1
Anauliza kama huyu roho wa kweli yupo ni Muhammad, na roho wa uongo ni nani?
inasema, Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi, msiiamini kila roho,
Ndiyo. Sasa sikilizeni, Maana tumesikia kuna roho wa kweli pale, lakini hatufai kuamini kila roho. Kwa nini?
msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Kwa nini? Ndiyo. Zimetoka. Ndiyo.
Na kwa sababu manabii wa uongo,
Kumbe manabii wa uongo ni roho za nini? Tulia kidogo. Kumbe kuna roho wa uongo, na huyo ni nabii wa, lakini roho wa kweli ni nabii wa.
Wa uongo. Uongo. Ukweli.
Kumbe roho ni nani pale?
Roho wa ukweli.
Anasimamia nani?
Anasimamia nabii wa ukweli.
Anasimamia nabii wa ukweli. Isipokuwa huyu muoga, hata kuzungumza mwenyewe anaogopa. Hivyo ukikatia demu unakatiaga hivyo.
Hey.
Hapana shaka.
Saa ile ukimpata amepata kademu akikatia, huwa anajichocha kweli kweli. Lakini akifika hapa anaanza kuona aibu. Kwa hivyo ndugu yangu, ukisikia kuna yule atakayekuja nyuma yangu, Yesu anasema huyo ni nabii wa kweli, roho wa kweli, nabii wa kweli, Mtume Muhammad nabii wa kweli. Sasa nyinyi mmezoea kuambiwa huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwingine, kwa sababu sharti la Yesu mpaka aondoke ili Roho wa kweli afanye nini? Aje. Wakati Yesu hajaondoka, Roho wa kweli hawezi kufanya nini? Hawezi kuja mpaka Yesu aondoke. Sasa wakati Yesu yuko duniani kabla hajaondoka, nani alikuja? Hebu tusomee 20:22 kitabu cha Yohana.
20:22.
Ndiyo.
20:22 kitabu cha Yohana inasema, naye akiisha kusema hayo
Inasemaje? Yesu akiisha kusema hayo kabla hajaondoka, akawavuvia, akawaambia,
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
pokeeni. Si mmezoea kuambiwa hivyo kule kanisani, pokea, pokea. Sasa hapa tunaambiwa Yesu kabla hajaondoka akiwa duniani akawavuvia, akawaambia, hebu njoo kidogo, njoo karibu hapa. Akawaambia pokeeni nini?
Roho kweli. Pokeeni Roho
Rudia tena, hajasikia, anaenda sokoni huyu.
Haya, Yohana 20:22.
Akawavuvia, akawavuvia,
Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawaambia pokeeni nini? Roho,
Takatifu
sio roho
ulimwengu
we. Yule tuliyemsikiliza kule ni roho wa kweli,
kwa kweli.
ambaye Yesu lazima afanye nini ili naye afanye nini?
Ndoki aje,
Lakini huyu Roho Mtakatifu, Yesu yuko hapa, anawaambia pokeeni nini?
Sio kijana yangu amesema, amesoma maandiko ndani ya Biblia. Wewe unaamini Biblia?
naamini kabisa,
Ya Biblia ikisema kitu unakubali?
ndivyo kabisa.
Alikutolea kwamba Yohana 20:22 kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa wapi huyo Roho Mtakatifu?
Hapo silikuwa duniani,
Kwa hiyo alikuwa hivi. Umesoma?
ndio.
Naona ulikuwa na shida kiasi fulani hata darasani, kwa sababu we kijana, hebu urudie 20:22 Yohana.
Naam. Haya, 20:22 Yohana inasema,
Huyu mtoto anahitaji tiba zaidi, maana ana matatizo ya ziada.
naye akiisha kusema hayo,
Sasa hebu ngoja kidogo, sikilizeni eh? Wewe ndio unaongea na mimi, sawa eh? Kwa hiyo kama unaongea na mimi usisikilize hawa. Swali lako lilouliza, na wakati unasomewa andiko, akili zako hamisha, peleka kwa kitabu, ndio usirudi tena kuuliza swali hilo hilo. 20:22, soma mwanangu.
Yohana 20:22 inasema, naye akiisha kusema hayo
Nini? Simama. Huyo anayesema naye akisha kusema hayo nani?
Yesu,
Barikiwe sana, endelea.
akawavuvia,
Huyo anayewavuvia nani?
Yesu
Anavuvia watu gani?
Kristo.
Sio Wakristo.
Hapo sasa
Huku nje wanasema wanafunzi, wamejibu vizuri, endelea. Ni wanafunzi wake, endelea.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Nini? Nini? Ukiambiwa upokee kitu, kipo ama hakuna?
kipo,
Je, ukiambiwa hicho kitu kitakuja nikiondoka, kiko ama hakuna?
hakipo.
Hakipo. Kwa hiyo hapo kulikuwa na tofauti ya vitu viwili. Roho Mtakatifu yupo, ndio maana akawapa kabla hajaondoka, lakini Roho wa kweli Hakuweko. Yesu anaweka masharti, anasema mpaka mimi niondoke ndio yeye aje. Sawa. Kwa mfano sasa hivi tuko na rais, sawa?
Ndivyo.
Kuna rais mwingine anaweza kalia kiti kama bado rais anakalia.
La hasha.
Ifanyike nini?
Mpaka ifanyike uchaguzi,
Ikishafanyika uchaguzi tunapata nini?
napata rais
Huyo anaenda, huyo mwingine anafanya.
anaingia kitini.
Umeelewa? Haya, swali lingine.
Acha niulize swali lingine sana. Waislamu wanasema hivi ati kuna historia nilisikia ngoje. Sawa. Mnasema nyama, mwezi kula nyama pale pengine mpaka nyinyi wenyewe muuzishe mikono yenu. So, na kwa nini nauliza swali, kwa nini mnachukia nguruwe na umbwa?
Sasa hilo ndo swali. Hilo ndo swali. Anauliza hivi, sio kwamba tunachukia. Sasa sikilizeni, eh? Waislamu sio kwamba tunachukia nguruwe na mbwa, la. Nguruwe kaumbwa na Mungu na mbwa kaumbwa na Mungu na mimi pia nimeumbwa na Mungu. Lakini tunakataa kumla nguruwe kwa sababu hii, sio sisi, kwa sababu hii. Walawi 11:7.
Walawi 11:7 inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Nini? Na nguruwe. Ndio. Ndio. Nini hiyo najisi?
Nguruwe
Nguruwe ni najisi. Nini maana ya najisi?
kitu kichafu
Ni kichafu. Endelea.
Msile nyama yao.
Anayesema tusile nani?
kuandika
Ni kitabu gani tunasoma? Ni Qurani ama ni Biblia?
Biblia
Haya, rudia tena, maana ana shughuli. Rudia tena.
Kitabu cha Walawi 11:7 kwa wenye kuandika.
Ndio. Ndio. Soma. Ndio.
Kitabu ni cha Walawi 11:7 kwa wenye kuandika.
Inasema nini?
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Na nguruwe. Ndio. Ndio. Naam. Nilipokuuliza najisi ni nini, uliniambia najisi ni nini?
kitu kichafu,
Kwa hiyo nguruwe ni mchafu au vipi?
nguruwe ni mchafu.
Aendelea.
Msile nyama yao
Nani huyu anakataza tusile?
Mungu
Mungu. Endelea.
wala msiiguze mizoga yao.
Ala, kumbe nguruwe tusimule nyama yake wala mzoga wake tusiguse. Endelea.
Hao ni najisi kwenu.
najisi kwenyu
Kwa hiyo nguruwe ni najisi.
kwetu
Kwa hiyo hatufai kufanya aje?
kukula
Kwa hiyo sio sisi tunamchukia, Mungu amemuumba na akatukataza tusile. Sio kila kinachoonekana duniani umeruhusiwa ule. We mtoto upo?
Naam, nipo kabisa.
Qurani 5:3.
Qur'ani 5:3.
Sikiliza, sio Biblia peke yake. Yaani hapa ndo shafika. Hii ni chuo.
Qur'ani 5:3.
Twende mwanangu.
5:3. Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Nini? Safiri.
Mmeharamishiwa
Sikiza, tumeharamishiwa bimaana tumekatazwa nini?
nyamafu,
nyama
Unajua nyama ni mnyama aliyekufa bila kuchinjwa. Kafa hivyo, umeamka asubuhi unakuta mbuzi imekufa, huo ni mzoga na tunaita nyamafu. Endelea.
mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Ndiyo. Na nini ingine? Wewe subiri, twende hatua kwa hatua, maana hapa Tunafundisha, na tukienda kwa njia hiyo huyu hataiva.
Naam. Kweli. Naam.
Sawa eh?
Naam.
Sasa anza tena.
Mmeharamishiwa nyamafu na damu
Nyamafu, nini ingine?
Na damu
Twende
na nyama ya nguruwe
na nyama ya nini?
ya nguruwe.
Rudia tena.
na nyama ya nguruwe.
Nyama ya nini?
Ya nguruwe.
Tumeambiwa tusifanyeje?
Isile
Kwa hiyo sio sisi tumekataza na si hatujachukia, tumefuata amri ya Mungu kwamba nguruwe tusile. Sijui kama swali lako limejibika.
kabisa.
Wewe unakula nguruwe?
Sijui,
Wewe unakula nguruwe?
siwezi kataa sababu
Kwa hiyo unakula kwa amri ya nani? Umesema wewe ni dini gani?
mimi dini
Dini yako dini gani?
ni Kristo.
Mkristo. Mimi na swali, maana wewe tumetuliza maswali mengi tu. Sasa mimi kama baba yako nataka nikuulize swali nijue kwamba mtoto nayemlea anasoma vizuri, anakuwa vizuri, ama ni mtoto yupo yupo tu atakuja kutuletea majanga baadaye. Umesema wewe ni Mkristo. Katika kitabu hichi kinaitwa Biblia kina vitabu 66. Mistari yake ni 31,113 kutoka Genesis 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta. Biblia imeisha. Mistari 31,113. Hivi katika kupita pita kwako wewe mchungaji, bishopu, buruda, askofu, umewahi kuona ndani ya Biblia yeyote ile imeandikwa Ukristo ni dini? Ipo?
Acha nikujibu hiyo swali. Ukristo, kwa sababu nimesema ni dini, yani you are the follower of the Jesus Christ. Yani wafuasi.
Umeelewa swali au?
Nimeelewa swali hapo.
Swali langu sijauliza hivi, wewe ni mfuasi wa nani? Sijakuuliza hivyo. Nikiuliza nyanya, naomba unijibu hii ni nyanya. Usije ukaniambia mambo ya vitunguu wakati nimeuliza nyanya. Sijakuuliza wewe ni mfuasi wa nani, nimekuuliza ndani ya Biblia. Wewe umesema ni Mkristo.
Ndivyo.
Kwa hiyo ni kitu kimeandikwa ndani ya Biblia, si ndio?
Ndivyo.
Naomba andiko hata kwa gazeti, kwa ukuta, mahali popote pale, Ukristo ni dini. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe ndio nielewe vizuri. 3:19 Qur'ani. Sikiliza vizuri.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
3:19.
Lazima uwe ende na ushahidi.
3:19 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Nini?
Bila shaka
Bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Qur'ani imesema dini ya Mungu ni nini?
Hiyo ni Qur'an.
Ndiyo, imesema dini ya kweli ya Mungu ni nini?
Qur'an inasema ni Waislamu.
Uislamu. Sasa nataka hivi, ndani ya Biblia uhakikishie hawa Wakristo wote wako hapa pamoja na mimi nijifunze leo kutoka kwako, Ukristo ni dini ya Mungu. Ukristo ni dini ya Mungu. Toa andiko kwa Biblia.
Kulikuwa na kanisa ya kwanza ilikuwa inajiita Wakorintho. Na basi pale kwa Wakorintho kulikuwa na wafuasi
Mark, umesoma mpaka klasi gani? Form 2. Hii form 2, form 1 ulisukumwa kupelekwa ama uliitafuta mwenyewe ukaenda?
kabisa. Bidii yako mwenyewe.
Ulifanya bidii yako mwenyewe. Swali nimekuuliza, Ukristo ni dini, imeandikwa ndani ya Biblia. Sijakuuliza kanisa la kwanza, sijakuuliza wafuasi wa kwanza, nimekuuliza dini.
Katika Biblia. Wewe ni Mkristo, tumetoa Qur'ani inasema dini ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Na mimi natarajia na wewe unitolea andiko ndani ya Biblia, dini ya kweli ni Ukristo ndani ya Biblia. Hata mimi naweza nikaacha Uislamu nikakuwa Mkristo. Kwa hiyo sasa nithibitishie, ngoja kwanza. Kama huna sema sina, mwingine wamejitolea wengi hapa. Kunayo?
Kabisa. Kitabu verse mstari sijashika vizuri.
Asanti. Amesema hajashika vizuri. Haya, karibu mzee wangu.
Okay, asante. Nachukua jukumu hii, nafasi hii. Mimi nawauliza nyinyi Waislamu, dini ni dini, Mungu ni Mungu, mbona mnashutumu wa Kristo? Hey, kaeni na Uislamu wenu nasi tukae na Ukristo wetu, lakini Mungu ni ule ule. Shida wapi? Hey, alafu unajitolea mwanga kuangamiza Wakristo mahali pale. Nini mbaya ya nyinyi? Na hapa hakuna msikiti wa Waislamu. Makanisa kuna Full Gospel pale, kuna kanisa pale, kuna nini? Makanisa mingi. Kwanza mimi nashangaa sana Waislamu, kumbe mna meweka crusade. Nashangaa sana. Wakatolika tuwekanga mkrusade. Mtu naona kuswali. Kuswali. Nini mbaya? Asanteni.
Barikiwe sana. Huyo mzee ni maoni yake. Kwanza yeye si Mkristo, maana kwa hali aliyonayo hawezi kuwa Mkristo, na anatetea kitu ambacho hajui. Sasa anasema ati kuna dini nyingi, hata dini nyingi, hizo dini nyingi si hatujakataa, lakini hizo dini nyingi ndo za Mungu. Hizi vitabu vyote vimeletwa ziongoze watu, sio zipoteze watu, ziongoze watu. Na ndio maana juzi mlikuwa na mzee hapa anajiita Mungu, hukwenda kumchallenge. Unakuja kuniambia mimi habari ya kuswali, hukwenda kumwambia wewe si Mungu. Unaona eh? Na alijiita Mungu na akapoteza watu. Kama ungekuwa na ushujaa wa aina hiyo vile unaniuliza mimi, ungeenda umwambie wewe mzee, wewe sio Mungu. Unaona eh? Sasa mimi mzee wangu, wacha sasa nikusaidie. Mimi naamini manabii wote wa Mungu, akiwemo Musa, Ibrahimu, Daudi, Isaya, Danieli, Ezekieli, akiwepo Yesu mpaka Muhammadi, nabii wa Mungu. Na vitabu vyao tunasoma ili tumjue Mungu. Sawa eh? Kwa sababu hii sio dini ya ukoo. Kama iko ndani ya kitabu fuata, lakini kama haiko ya kitabu hatuwezi kufuata. Kwa mfano mzee wangu, Wahindi wanaabudu ng'ombe. Wewe umewahi kuona ndani ya Biblia ng'ombe ni Mungu? Sasa huyu kijana amesema sisi tunachukia nguruwe na tumeambiwa tusile nguruwe, lakini tumejibu kwa nini tusile? Kwa sababu Mungu anakataza kwa vitabu vyote. Kwa hiyo mzee wangu, sisi tulikuja hapa, hatukuja kulazimisha mtu ati uwe dini fulani. Katika kuongea na sisi, wewe unaweza ukanifanya mimi niwe Mkristo ama mimi nikufanye wewe Muislamu, nikikuuzia maneno mazuri. Lakini kama huwezi kujieleza, huwezi kujiongoza, utaweza kumwongoza mtu mwingine? Ndio maana tumekuja ili watu wajue Uislamu unazungumza nini, Uislamu wanaamini nini, Uislamu wanasoma nini. Maana nikikaa msikitini, wewe utajua tu Muislamu ni mtu wa msikitini. Sasa leo tumekuletea maneno mazuri, umeona kumbe hata Waislamu wanafanyaga hiyo umeita nini? Crusade. Ungejua kama tusingekuja. Sasa utaendelea kujua, maana tutaendelea kuja mpaka hiyo msikiti unasema ujengwe maeneo haya. Sasa tena mimi na wewe ni mandugu, tumetoka kwa Adamu na Hawa, na baba wetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na watoto, Na katika watoto hao kuna Isaka na kuna Ismaili. Watu wanaamini kwamba Ismaili alizaa Waarabu na Isaka akazaa Wakristo. Hiyo ni imani ya watu, lakini sio vitabu, ni imani ya watu. Kwa hiyo mimi na wewe ni mandugu. Ehe. Kwa hiyo nikija kuongea na ndugu yangu ni dhambi? Damu ni moja, kaburi ni moja, chakula tunakula kimoja, usingizi ni mmoja, mavazi tunavaa moja, nchi ni moja, nchi yote ni yetu, au vipi? Kwa hiyo asanteni sana, na kwa hayo machache sisi tunaondoka, tunarudi mjini. Tukipata nafasi kesho, kesho kutwa tutawatembelea tena ili tuje tuzungumze. Wangapi wanasema turudi tena? Mikono juu. Tunakubali eh? Aha. Kwa hiyo tunataka tuende tumalize mambo mengine, alafu takuja tena tuseme nani. Unasemaje anti? Au kuja na dera? Aha. Wewe Ramadhani, wewe huyu dada huyu ulimwahidi dera. Naanza kudai huyu. Eh? Huyu anataka dera na kuna wengine pale.
Pia kuna mzee wa kusilimu hapa.
Eh?
Kuna mzee wa kusilimu nadhani. Nataka kusilimu wewe.
Kumbe madera hapa inahitajika. Unataka dera eh? Kwa hiyo huyu dada huyu ongea naye.
Yaani huyu akisilimu kwanza atapendeza sana. Na akisilimu itabidi tuondoke naye kwa sababu nyinyi huyu ndiye amebaki. Haya, dada, unaonaje wewe Muislamu?
Sina shida na
Huna shida kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu?
yeah.
Takbir. Vijana, nyinyi vijana nyinyi hamtaki kusilimu, alafu acha niwaambie, unajua mkiwa Waislamu, akiwa Muislamu hata usimkaribie mpaka usilimu. Alafu kama unataka kumuoa, tufanye utaratibu mzuri, muoane, muwe Waislamu wote, familia iwe familia ya Kiislamu. Nyinyi msilimu ili msalimike na moto wa Jehanamu. Dada, utarudia maneno ambayo nitatamka, alafu utarudia kwa lugha ya Kiswahili ili na hawa pia waelewe kuwa Muislamu ni kitu gani. Sema ashhadu. Kutamka ni ngumu, takutamkisha pole pole. Sema
Ash, hadu, al, la, ila, ila, ala, wa, ash, hadu, ana, Muhammad, Rasul, Lai.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Very simple. Sasa tunasema kwa lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
napotamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yule amejitoa kimasomaso, amekuja mwenyewe akauliza swali. Tena aliuliza swali la maana sana. Sasa dada yangu, unajua katika Uislamu, hebu msomaji,
Naam.
tumpe maandiko. Unajua hawa wanataka Biblia. Watu wa huku tushasomea Qur'ani sana, lakini kuna kitu nasema, mbona katika kitabu chetu hatujaambiwa?
Naam.
Hebu msomee katika Timotheo wa kwanza 2:8. Sikilizeni Biblia inavyosema.
Timotheo 2 anza mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza. Haya, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Ndiyo. Basi wanaume sio kuimbisha, waswalishe kila mahali. Wakifanya nini?
wakisalisha
Kusalisha ni kuombesha ama kuongoza kwenye maombi. Ndiyo.
huku wakiinua mikono
Wakiinua mikono,
iliyotakata.
yaani msikitini imamu anainua mikono iliyotakata, ametawadha, anakuwa ametakata, anasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sasa hii ni Biblia yenu, wanaume ndio wanaongoza kwenye maombi, kisha
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
ndiyo hakuna hasira, hakuna mambo ya kujadiliana pale. Sasa ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Maliza andiko.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Vivyo hivyo wanawake Sasa unasikia mavazi ya kujistiri, mwanamke anavaa mavazi inaficha, sio najua mambo ya tumbo cut, ingine ile mnaita sijui nini mini skirt, alafu hiyo mini skirt iko na cut tena ingine imeenda juu. Hiyo mambo yote hiyo katika Uislamu hakuna. Unasikia vijana, najua tena nyinyi ndio mnatakiwa tena, mkisilimu nyinyi ni wazuri sana, bado mna nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mambo ya mini skirt, tumbo cut, kila kitu cut, cut, cut. Mwache. Kwa hivyo sasa dada yetu kwanza mimi namtunuku zawadi ya nguo moja smart kwanza, na yeye ajistiri vizuri, alafu tutamfanyia mpango apate buibui, apate dera. Nasikia huko unapenda dera eh?
Mko wangapi? Watatu au wanne? Wewe hesabu yako unafanyaje? Haya. Mko tayari eh? Kabisa. Wewe mbona uko peke yako au mko wawili? Wewe naongea na wewe. Wow. Sawa. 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 Tunaanza na mzee. Sawa eh? Tunaanza na mzee kwa sababu amejitolea. Sema ash hadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Sema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya
Nakiri kwa moyo na kutamka ulimi yangu kwamba ya kwamba hapana mola apasaye
kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu mja wake.
Ushakuwa Muislamu tayari. Sasa ungependa jina gani? Kuna majina mengi, kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Muhammadi.
Hapana, mimi naitwa Gilbert, unajua Gilbert.
Eh? Oh, anasema hebu subirini wewe.
Gilbert. Ah, wewe
Wacheni mzaa na maneno ya Mungu eh?
Gilbert.
Gilbert ndio tunaondoa. Isaya inasema hivi, utaitwa jina mpya. Sinaona hata Ibrahimu.
Sema tu, hakuna wasiwasi.
Sasa wewe tutakupa jina mpya. Kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Muhammadi, kuna Ismail, kuna Yakobo, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Ramadhan, kuna Yusufu. Majina ni mengi, yote ni mazuri. Wewe unataka gani? Unataka Musa, takbiri.
Allahu Akbar.
Unataka Musa eh? Kuanzia leo utaitwa Musa. Hiyo ingine.
Wachana na Gilbert, hiyo ya kienyeji unaitwa nani?
Oh, Simatwa.
Unaitwa Simatwa.
Simatwa.
Kwa hiyo kuanzia leo utaitwa Musa Simatwa.
Simatwa.
Semeni ash adu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Sema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake.
Takbir! Ashakuwa Waislamu. Sasa tunaenda ya pili, majina sasa. Sawa eh? Tunaona yule amechagua Musa. Washikie maiki. Sasa shaanza kuchaguliwa majina humu. Kuna majina vile nilitaja, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Bakari, kuna Omar. Haya, sasa mnataka majina gani?
Majina niko na jina ya Uislamu.
Una jina?
Ya Uislamu.
Unaitwa nani?
Rashid.
Rashid. Haya. Oh, akatoka. Sasa amerudi upya. Na wewe? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahimu, kuna Isa, kuna Ramadhan, kuna Yusufu. Wewe unataka nani? Muhammad. Haya. Na wewe?
Rashid.
Eh?
Rashid.
Unataka jina kama la huyu?
Rashid.
Rashifu. Hakuna jina la. Eh? Anasema anataka Rashid. Sasa Rashid ama Rashid?
Rashid.
Rashid. Si kama huyu. Kwa hiyo sasa mshakuwa Waislamu, na katika Uislamu si kukuwa Muislamu tu, natakiwa msome muelewe Uislamu, na ndio maana tulikuja paka na imamu hapa ili aweze kujua kuna watu wangapi hapa, vipi mtapata elimu na mambo mengine mengi. Maana Uislamu si kuingia tu na kukaa, lazima usome Uislamu ili uweze kujua Mungu anakataza nini, Mungu anataka nini. Sawa? Kwa hiyo tutafanya juhudi vile tutaweza kadri itajaliwa na Mungu, tuhakikishe kwamba soma mkamjua Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Asanteni sana. Haya.
Haya, ahadi ni deni. Watoto tulisikizana na wapelekea zawadi. Ndio. Na tayari mshachukua zawadi. Si ni kweli watoto? Ndio. Wewe. Tena wa soda amekunywa soda, yuko wapi? Njoo. Huyu ni Bazenga eh? Umepata soda? Tena hata huku nigawia.
Ilisha haraka.
Ilisha haraka. Sasa ahadi ni deni. Dada hapa nimemletea zawadi moja safi kabisa. Unaona? Eh? Sasa dada, hii zawadi yako, nguo nzuri, uende, alafu sasa utakuwa unavaa na tutakufanyia mpango upate zingine nzuri, nguo smart, ukufanane na wamama wa Kiislamu. Sawa? Na pia ukipata wasichana wengine ambao wanataka kuwa Waislamu, utatupigia simu, utachukua namba ya shehe, unamwambia kuna watu wanataka kuwa Waislamu, tunakuja tunawasilimisha, tuwaletee mavazi na tuwapeleke pale kwa imamu, wale wakienda kusoma pale. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu ya wakati Nitaweza kumalizia hapa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu akijalia siku nyingine tutarudi hapa. Mimi najua mko na kiu ya kujua dini ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze. Semeni amin. Mwenyezi Mungu awaongoze. Awafanye kuwa Waislamu. Tena vijana wazuri. Hey. Amin. Wengine wasema ni ngumu kidogo, lakini kama mtu anampenda Mwenyezi Mungu, Uislamu ndio dini ya manabii. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu na wengine wote Waislamu. Sawa eh? Mpaka siku nyingine. Asalamu alaikum.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل
إذا ظلم الهموم
الله أكبر، الله
إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.